Tarime Vijijini vitapata umeme wa REA? Swali hilo linapatiwa majibu na Mheshimiwa Naibu Waziri Judith Kapinga.
Mheshimiwa Judith Savio Kapinga, Naibu Waziri Nishati, kwa niaba ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Tarime Vijijini lina vitongoji 500 ambapo vitongoji 225 tayari vina umeme, vitongoji 52 wakandarasi wapo wanaendelea na kazi na vitongoji 82 zabuni ya kuwapata wakandarasi imetangazwa kupitia mradi wa kupeleka umeme vitongojini awamu ya pili B. Zabuni hiyo inatarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Aidha, vitongoji 141 vilivyosalia vitaendelea kupelekewa umeme kupitia miradi ijayo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Rashidi Abdallah Shangazi.
Asante mwenyekiti, pamoja na majibu ya mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa katika awamu ya kwanza na ya pili ya usambazaji umeme vijijini kupitia programu hii ya REA ilikuwa ikihusisha usafirishaji na usambazaji, lakini sasa hivi umeme umeshafika maeneo mengi katika vijiji kote nchini. Serikali haioni kwamba kuna umuhimu wa kuongeza kasi katika kusambaza umeme kwenye vijiji kwa sababu tayari umeme umeshafika katika maeneo mengi ya makao makuu ya vijiji? Swali la pili, katika wananchi wengi wameshalipia gharama zile za uunganishwaji umeme, lakini mpaka sasa wengi bado hawajaunganishwa. Je, serikali iko tayari sasa kuongeza kasi ya uunganishaji umeme katika majumba ya watu ili watu hawa waweze kunufaika na huduma hii ya umeme?
Mheshimiwa Judith Kapinga. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kwa maswali mazuri ya Mheshimiwa mbunge ambayo yanaonyesha ufuatiliaji wake wa kupeleka umeme na kusambaza umeme katika vitongoji. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inayo mpango wa kuongeza kasi ya kusambaza umeme kwenye vitongoji. Kama ambavyo wengi wanafahamu, katika kipindi cha miaka 5 serikali imedhamiria kupeleka umeme katika vitongoji 20,000 kwa bajeti ya takriban trilioni 5.8, na kwa awamu ya kwanza tumeshatangaza sasa vitongoji 9,000 kwa ajili ya kuwatafuta wakandarasi, mradi ambao utagharimu takriban trilioni 1.5. Kwa hiyo ni azma ya serikali kuendelea kuongeza kasi katika kusambaza umeme kwenye vitongoji ili kuwafikishia wananchi wengi zaidi na kuboresha shughuli zao za kijamii na kiuchumi. Na katika suala la pili la kuunganisha umeme, serikali inayo mikakati ya kuendelea kuboresha na kufikisha huduma kwa haraka kwa wananchi. Tumejiwekea kwamba ndani ya siku 12 wateja waweze kuunganishwa, lakini serikali imekuwa ikiboresha bajeti ya ndani ya TANESCO na bajeti inayotoka serikali kuu kwa ajili ya miradi ili kuirahisisha TANESCO kuendelea kupata fedha zaidi ili vifaa vinavyotumika katika kuunganisha umeme, mfano nguzo, waya pamoja na mita, viweze kupatikana kwa wepesi na wananchi waendelee kuunganishwa umeme kwa haraka. Kwa nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, TANESCO inajidhatiti kwa kweli na inaendelea kuboresha huduma kwa ajili ya kuwafikishia wananchi wengi zaidi na kuwaunganishia umeme kwa wakati. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Selemani Kakoso.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi. Azma ya serikali ni kupeleka umeme vijijini kote. Kijiji cha Katobo ni kijiji ambacho kiko kwenye wilaya Tanganyika, hakijafikiwa na umeme. Ni lini serikali itapeleka kijiji hicho umeme ili uweze kuwanufaisha wananchi kwenye maeneo hayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Tulikuwa tuna mradi wa kupeleka umeme kwenye vijiji vyote na kwa kweli ndio yalikuwa maelekezo kwa wakandarasi wote kuhakikisha wanapeleka umeme katika vijiji vyote. Kwa hiyo kwa mahususi kama kijiji cha Katobo alichosema Mheshimiwa mbunge bado hakijafikishiwa umeme, basi nikitoka hapa nitafuatilia kuweza kujua changamoto iko wapi na baada ya hapo tutafanyia kazi ili wananchi hawa na wenyewe waweze kupata umeme katika kijiji chao. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Nicholas Ngassa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Pale kwenye jimbo la Igunga kuna vitongoji vilivyopo kwenye jimbo letu kama kitongoji cha Ikulamawe, Mwarunju, Malugala, Ishemadilu na Mwarunili viliingia kwenye mpango wa serikali kupitia vitongoji kupatiwa umeme, lakini mpaka sasa bado hatujapata feedback ya serikali. Je, tunaomba kujua nini msimamo wa serikali kuhusu hivi vitongoji ambavyo tayari vina idadi kubwa ya watu na shughuli nyingi za kiuchumi? Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa swali la Mheshimiwa mbunge. Kama vitongoji hivi anavyozungumzia Mheshimiwa mbunge vipo katika mradi wa vitongoji 15 kwa kila mbunge, na kama vitongoji hivi vinakidhi vigezo ya kwamba viwe vimepitiwa na laini kubwa ili tuweze tu kufanya zoezi la ujazilizi, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa sasa wakandarasi wengi wamemaliza survey na sasa wapo katika zoezi la manunuzi na ukaguzi wa vifaa, na baada ya hapo tutaendelea kuwaona kwa kasi katika majimbo yetu kuanzia mwishoni wa mwezi huu kwenda mwezi wa 5. Kwa hiyo mhakikishie Mheshimiwa mbunge kama vitongoji hivyo vinakidhi vigezo hivyo, basi hivi karibuni ataona wakandarasi wanaendelea na kazi katika eneo lake.